Kama mnavyotambua ni kwamba kaimu mkurugenzi ametuarifu hapa swala hili la utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ni agizo la serikali. Agizo hili linapaswa kutekelezwa sasa katika wizara na taasisi zote za umma, kwa maana ya kwamba tayari tumepokea waraka kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, na maagizo haya yatolewa kupitia barua namba EA 376 ya tarehe 9 Novemba. Nadhani wote tumepata, au sio jamani? Au kuna taasisi ambayo haijapata barua hii, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi katika mawasiliano na utoaji wa huduma? Masuala muhimu ambayo yamesisitizwa ni uendelezaji wa juhudi za serikali juu ya mfumo wa anwani za makazi. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 8 Februari kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete alitoa maagizo kuhusiana na umuhimu wa kutambua kuwa kila wizara na taasisi za serikali na binafsi zinahitaji kutumia anwani za makazi ili kutambua wananchi wanaowahudumia. Sote hapa nimefurahi, nimeona hadi ndugu wetu wa Vodacom, nimeona ndugu zetu wa LATRA pale na wengine wote taasisi zilizoko hapa, hadi ndugu zetu kutoka ofisi ya makamu wa rais kule na Bwana Abdalla pale na wengine. Tunawashukuruni kwa sababu sisi kama serikali katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ni lazima tushirikishe taasisi zote. Sisi kama Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni wasimamizi. Hatua hii inalenga kuimarisha usalama kwa watoaji na wapokeaji wa huduma. Anwani za makazi zinatuwezesha sisi kumtambua hata wale tunapotoa huduma zetu kama walivyo wenzetu kwenye mfumo wa uhamiaji, NIDA na taasisi zingine. Kwa hiyo sasa ni kipindi ambacho sisi kama watendaji, baada ya kikao hiki cha leo, tunatarajia kwamba tutakwenda kuyatekeleza kwa vitendo maagizo ya serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu hatua hii inalenga kuimarisha usalama kwa watoaji na wapokeaji wa huduma pamoja na kuongeza usalama wa nchi. Wenzetu nchi zilizoendelea zilishaanza kutumia mifumo hii toka zamani na ni sehemu ya maisha yao kwa sasa. Sisi tunaanza, tunahitaji sana nguvu kubwa na ushirikiano. Vile vile tuendelee kutoa ushirikiano katika kufanya maandalizi mbalimbali ya kuunda mfumo bora wa kusimamia na kuendesha mfumo huu. Sote tunafahamu kuwa mfumo huu ni mtambuka na hivyo unahitaji jitihada za pamoja ili uweze kuwa endelevu.
Tutaangalia lengo la wasilisho, tutapata utangulizi kidogo kuona muundo wa anwani ya makazi inaundwaje, kuna manufaa gani, hatua za utekelezaji ambazo zimefanyika ni zipi, shughuli zinazofanyika, mchango na wajibu wa kila mdau ni upi. Kwa haraka tu, lengo, tuko hapa ili kujenga uelewa pamoja kuhusu mfumo wa anwani za makazi, lakini kuhamasisha matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Mfumo wa anwani za makazi ni nini? Mratibu wa mfumo alitangulia kusema hapa wakati anatoa maelezo ya utangulizi. Ni miundombinu ambayo kwa pamoja inatambulisha mahali halisi mtu au kitu kilipo. Inaweza kawa ni nyumbani, ni eneo la ofisini au biashara. Na kufuatia maendeleo ya teknolojia, basi miundombinu hii inafungamanishwa na mifumo ya kidigitali ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi na kurahisisha utekelezaji wake.
Mgeni rasmi, kama alivyotangulia kusema mwasilishaji aliyepita, kwa majina anaitwa Masele Mabula, ni mtaalamu wa mfumo wa NAPA au anwani za makazi.
Wasilisho langu litaenda kugusa mambo manne makuu manne kama inavyoonekana kwenye ubao au kwenye screen. Jambo la kwanza ambalo linagusa wasilisho langu ni namna ya kupata mfumo wa anwani za makazi au namna ambavyo tunaweza kupakua mfumo wa anwani za makazi. Jambo la pili ni namna ambavyo tunaweza kupata postcode au ile namba maalum ambayo inawekwa kwenye anwani. Kwa hiyo na penyewe nitaonesha namna gani au njia rahisi ya kupata hiyo postcode. Lakini jambo la tatu ni namna ya kutafuta anwani yoyote. Namna ya kutafuta anwani yoyote lakini kwa kutumia program tumizi. Na jambo la nne ni namna ya kutafuta huduma iliyo karibu.